Ninaitwa Godrick Ngolly, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, lakini pia ni mlezi wa klabu ya maadili ya Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, ambao leo hii vijana walikuwa na tukio lao la kuwaaga wenzao ambao wanamaliza masomo yao katika ngazi mbalimbali. Chuo cha Mipango kimetengeneza mazingira rafiki na wezeshi kwa ajili ya wanafunzi kujishughulisha katika maeneo mbalimbali ikiwemo kushiriki kwenye vilabu, na tunavyo vilabu vingi sana. Mojawapo ni hiki kilabu cha maadili. Shukrani za pekee kwa uongozi wa chuo kwa kupafanya Mipango kwa sehemu ambao vijana wanapata fursa ya kuonyesha uwezo wao na vipaji vyao na vipawa vyao katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika uongozi, lakini na kama nilivyosema awali katika vilabu kama hivi. Kilabu cha maadili ni kilabu ambacho kilianzishwa mwaka 2018 kikiwa na lengo la kuwafanya vijana watambue kwamba ulimwengu wa sasa hivi na hususani jamii yetu ya Kitanzania inahitaji kuwa na jamii yenye maadili, na kwa maana hiyo nao wana jukumu la kuona namna ya kueneza masuala ya maadili katika ngazi mbalimbali. Nao furaha kueleza kwamba wameweza kufika kwenye mashule ya sekondari kadhaa na mashule ya msingi kwa ajili ya kuanzisha hivi vilabu. Ni kuendelea kutengeneza tu mazingira rafiki na wezeshi kwa ajili ya vijana waweze kushiriki katika vilabu vyote na hususani kilabu hiki ambacho jukumu lake ni kuona wanafunzi wanaishi kwa kuzingatia maadili yote wanapokuwa madarasani, wanapokuwa mabwenini na wanapokuwa kwenye jamii, na wawe kama kielelezo katika jamii. Tunataka wanapohitimu wakienda katika jamii waweze kuonekana kabisa kwamba wanafunzi wa Chuo cha Mipango ni wanafunzi waliolelewa katika maadili mema ya Kitanzania na ya Kiafrika.